Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. Lakini guys, mimi niko na uoga. Uoga inaniingia polepole nikiangalia this giant of a man. Sababu guys, Bravo ni giant. Bravo yani amejenga. Yani Bravo anakaa vyenye ukiwa mbali we mwenyewe unaogopa. Yani hadi kuongea kwake huyo mtu anaongea, we mwenyewe uko mbali unaogopa. Mpaka nashindwa, what about Freddy mwenye anatembea na yeye? What about him mwenye anatembea na yeye? Alafu ukisikia zile threat ako nazo, ukisikia zile threat ziko na huyu mtu, yani ni kama mtu mwenye ako sure, ni kama yule mtu wako guaranteed nitatoka. Ni kama yule mtu wako 100% sure nitatoka. Na nikiangalia Senior Dave, na yeye Senior Dave ako na hasira sana na huyu mwanaume. Na tunajua hasira ya Senior Dave ni sababu ya vyenye huyu mtu amepitishia babake, vyenye amepitishia Giant, na bado ako na msichana wake wa kazi. Na unasikia akiulizwa kuhusu msichana wake wa kazi, anaongea tu bora aongee. So Senior Dave ako na hiyo uchungu, na Senior Dave aoni maana ya huyu mtu kusurvive, aoni maana ya huyu mtu kukua ako hai sahi. But for me, Senior Dave amesema akasema, sioni maana ya huyu mtu tukae hapa tukimpembeleza, acha tumumalize, tuache tukiulizana yale mambo ingine. Pia sisi tukiangalia mafansi ndivyo tunaona. But Senior Dave, venye naweza nikakwambia, you don't know about tomorrow. Ujui kama huyu mtu anaweza ponyoka, sababu huyu mtu nikimwangalia anakaa kama mtu tu hata anaweza disappear. Anakaa kama mtu mnaweza tu kuwa mko na yeye hapo hivi, ukienda kugeuka ukute hayuko, amedisappear. Mi imagine hata niko na uoga nikiona kama anaweza disappear ama hatani kukua. Sijui kama mnaonanga Nigerian movie. Sijui kama mnaonanga vile Nigerian movie unakuta mtu ametanya amekuwa karatasi, mtu amedisappear, vitu kama hizo. That is what mimi mwenyewe nikiangalia hapa naona. Naona kama huyu mwanaume anaweza disappear from a thin hair. Lakini sasa Senior Dave, hiyo hasira yako itapindi umepungua. Then hiyo maneno yenye unaambia Freddy hapo ati Freddy huyu tumumalize, huyo mwanaume anasikia. Na huyo mwanaume sababu hatujui, ombi letu si huyu mwanaume aachiliwe. Ombi letu ni Bravo, kama ni kuishi jela aishi, kama ni kumalizwa amalizwe. Lakini sasa Senior Dave, acha kutamka kumaliza Bravo akisikia. Juu huyu mtu akijaribu tu kidogo tu hivi aachiliwe ama atoke, ama hata hizo bills zinaitishangwa usikie ametoka na bodi ya pesa ngapi atoke, huyo mtu atakukujia na hasira. Huyo mtu atakuwa na ile second chance, atakuwa nakumbuka vyenye ulimtesa. So Senior Dave, mtoto wetu, naweza nikakuomba nikakusii, naweza tu nikakuomba tu ujifanye tu mjinga tu, na sababu uko na babako mikononi mwako, ujifanye tu mjinga tu, umeze tu hiyo uchungu, usionyeshe huyu mwanaume na wala usitamke hapo kumuua. Jifanye tu mjinga, umeze maneno yako na useme sasa Mungu mbele. Sababu watu wangu, I'm fearing, I'm fearing, I'm fearing guys. Na najiuliza tu maswali twingi sana. Na ukiona guys, tunaonanga Freddy atakangi kuguza gaidi. Freddy atakangi kugonga gaidi. Sababu Freddy ni wise na anajua hii gaidi inaweza toka. Hii gaidi tunaweza enda hivyo kesho tukute haiko. Do you know we live in a corrupt government? So we don't know. Hatujui watu wangu. Guys, we don't know. So my advice to Senior Dave ni kumwambia meza hiyo uchungu. Senior Dave, tunajua ulikipitia. Senior Dave, tunajua babako alipitia. Senior Dave, sababu ya familia yako, just because of your family, hiyo uchungu Punguza hiyo uchungu, kanyangia for now. Maneno hacha kutamka huyu mwanaume akiwa hapo. Huyu ni muuaji. Na hicho kikofia kenye hataki kutoa, hicho ndiko kiko na nguvu na hiyo necklace. Ama amemeza nini mimi sijui. Sababu huyu anakaa kama hata nia anakulanga zile nini zile tunasikianga wanarushianga mili ya watu, labda ndizo huwa anakula. Na kwa nini anajitrust? Kwa nini hiyo nguvu yake anajitrust nayo hivyo? Yaani mimi hadi naomba kama Freddy hutaki kuua huyu mtu, si at least tu aende afungiwe, kesho mkiamka hayuko, amekufa tu, yani amekufa. Yaani ni mwili itaokotwa hapo, amekufa tu, kifo yake tu ifike tu akiwa kwa jela, akufe tu. Akufe, tutaachwa tukikesi kesi ya jela mtu, hata hakuna kesi ya jela ya mtu kukufia kwa jela. Mkiamka tu kesho mkute ni mtu mrefu ako hapo amekufia hapo. Sababu guys, inaogofya. Hii inaogofya, inatutia wasiwasi. But guys, Mungu mbele. Acha Mungu wetu atutangulie, sababu tunajua Mungu wetu ako na nguvu kuliko hizo miungu zingine zote. Anyway, watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.